Yohana kuona mwanaume ambaye kiukweli Yohana anaipenda, tena ananipenda, na mimi nikaamua kumpenda mpaka kukubali mimi kuoana naye. Lakini nilivyokuwa nataka kuoana, mimi nikaenda kwa Kendrick, nikamwambia Kendrick, mimi naolewa. Naolewa na vile vile sihitaji tena mahusiano na wewe. Kendrick akakubali, akasema basi sawa, haina shida. Japokuwa mtu alipaniki nini nini. Oh, kwa nini unaamua kufanya hivyo? Nikamwambia yeye bora iwe hivyo, mimi siwezi kukaa hivi hivi. Basi nikamwambia kwamba aendelee na maisha yake na mimi ili niweze kuolewa niendelee na maisha yangu. Nikamweleza muktasari mzima kwamba mimi naolewa na kuwa mke wa mtu. Kendrick akasema basi haina shida, sawa. Tukakaa akaniambia kwamba bwana, kabla hujaolewa naomba nipige picha na wewe ili mradi iwe kama kumbukumbu kwangu.
Jana hiyo sasa.
Sikuwaza kama atakuja kuleta hii picha kwa mwanaume wangu kabisa. Hivi. Eti anakuja kabisa anaweka kwenye bahasha na anajua kabisa hizi boxi tunafungua mimi na mume wangu. Anakuja ananiwekea hivi. Kweli Kendrick yani namchukia, yani sitamani kabisa.
Basi basi dada Aisha. Pole Aisha. Yeye alikuahidi kwamba atataka tena muendelee au baada ya kupiga picha alisema penzi lenu ndo linavunjika?
Kwanza sitamani.
Haya basi.
Sitamani.
Basi.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Vipi sasa bwana Recho, kaona upige picha hivi ndo unaharibu ndoa hivi mapema hivi.
Picha ukiangalia picha ni kama picha za kawaida tu kakaangu. Ni picha nzuri tu ambazo tulizopiga tu. Na isitoshe hizi picha yani sijui kwanza nikuelezeje. Kwa sababu
Lakini zimepigwa lini kwanza? Nataka nijue.
hizi picha sio siri kakaangu. Hizi picha tumepiga kabla ya ndoa. Nilipiga naye.
Jana kabla ya ndoa. Okay.
Ni kweli. Yani kabla ya ndoa niliamua kwenda kupiga naye picha. Lakini tu yeye mwenyewe sijajua kipi alichosababisha mpaka amekuja kuniharibia. Yani hapa amekuja kuniharibia ndoa yangu. Lakini sio useme kwamba nilipiga tu ili mradi, hapana. Yani nilizapa nikasemaje niende kwake kumwaga, Kwa sababu nikupe historia. Huyu kama nilivyokuambia tulikuwa tunasoma tangu shuleni, ushaona. Tumesoma mpaka shule ya msingi, tunaenda sekondari. Pia vile vile tukaanza kuwa na mahusiano.
Na Kenny.
Na Kendrick tukaanza kuwa na mahusiano. Mahusiano yale ni muda mrefu. Yani sijui ni shida gani iliyomkuta mpaka akaamua kufanya hivi. Sijajua ni shida gani. Yani ameamua, yani hizi yani sijui nisemeje.
Sio thibitisho kwamba nakupenda.
Sio kwa staili hii, sio kwa staili hii. Mimi niliamua tu kufanya tu picha kama yeye, kwa sababu hizi picha amehitaji,
Yeye ndo alitaka.
amependa, yani kwamba tupige picha ili aweze kukaa nazo kunikumbuka, kwa sababu mtu unapoingia kwenye ndoa huwezi ukawa tena na mahusiano mengine tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo nikaamua sio shida. Nikaamua vile vile kwenda kupiga naye picha ili aweze kukaa nazo, lakini sijajua picha hizi amepiga ili mradi tu kuja kuniharibia mimi katika ndoa yangu.
Wewe ukufikiria kwamba mnaweza mkapiga hizo picha zikaleta usumbufu baadaye? Kwani alikuhakikishia nini mpaka ukaona ukapiga picha?
Yaani sijafikiria kama atafanya uchafuzi kama huu aliofanya.
Yaani mpaka nani ilikuwa wazo la nani kwenda kupiga picha? Wewe au yeye?
Yeye ndo alisema hivyo kwa sababu nilimwambia. Sio kwamba yani ndoa nimeamua tu kuja tu papo afu nikaamua kuolewa, hapana. Kwa sababu huyu Kendrick nilimwambia muda mrefu, Kendrick, basi tumeishi kwa muda mrefu, tumekuwa wapenzi muda, kwa nini tusioane? Yani kila utakapomwambia swala la ndoa utamsikia, mi bwana sina hela, sijui kipato changu mimi cha chini, hata nikikuoa sijui utakula nini, sijui, yani mambo mengi mengi mengi, na sio mara moja tu, mara kibao sana namwambia, mara tatu nzima, na kuja mpaka amu ya mwisho tumefanya mpaka kugombana. Kendrick, kwa nini sasa inakuwa hivi, umri unazidi kusogea? Yeye tu akwambia, mi bwana sina hela, ila subiri kuna kazi fulani nikifanya sijui nitakuja nitakuoa, lakini hamna kitu kama hicho hapo. Mpaka nikaamua kuchukua jukumu mimi mwenyewe la kuamua kuishi na mwanaume mpaka nilipokuja kumpata Yohana.
Okay.
Yes, ndio nilivyokuwa. Lakini sikutegemea kabisa.
Na Yohana naye mlikutanaje?
Yohana yule alikuwa ananifuatilia, alikuwa ananihitaji mimi kimahusiano muda mrefu. Lakini unajua ukiwa katika mahusiano alafu kaingiza tena katika mahusiano ya mtu mwingine tofauti, itakuwa sio vyema. Nikaamua kuishi kwanza, kumuona kwanza Kendrick anakuaje. Lakini baada ya kuona kwamba simuelewi, unajua wanaume wa sasa hivi unaweza kusema kwamba kweli hana pesa sijui nini, lakini akawa anakuongopea kwa sababu uongo sasa hivi umetawala katika mahusiano. Na ndio maana nikaamua kumkubali nani? Yohana. Basi Yohana tukaa, nilivyomkubalia Yohana, nikaamua kurudisha upendo kwa Yohana. Lakini vile vile Kendrick nilimpenda. Nilimpenda kwa sababu mahusiano yetu ya tangu utoto.
Kenyewe hamkuaga na zile kwamba labda nini mnasaidiana mnapendana.
Yaani jinsi tulivyokuwa tunaishi na Kendrick. Yani kama vile mtu ambao wanaoanzia mahusiano ya chipukizi mpaka mtakapokuja kuwa na familia, ndo tulivyomaanisha. Yaani sijajua kwamba yeye upande wake alikuwa amemaanisha vingine, lakini kwa upande wangu mimi nilimaanisha hivyo kwamba atakuja kuwa mume wangu. Lakini kuona uongo unazidi, sijui ni uongo, sijui ukweli, siwezi kujua. Kuona kwamba huyu mwenzangu kila nitakapomwambia, wazazi wana kazi ya kunipigia makelele, sijui uolewe, sijui nini nini. Unavyojua wazazi huwaga wanachukia sana mtoto wa kike. Utakuta muda mwingine hata ukitoka umechelewa kurudi nyumbani, lazima utakuwa afanyaje, umekosea. Na ndio maana wazazi walikuwa wanapigishana sana kelele kuhusu mimi kuolewa. Nikaamua kurudi mahusiano kwa Yohana. Yohana kuona mwanaume ambaye kiukweli Yohana ananipenda, tena ananipenda, na mimi nikaamua kumpenda mpaka kukubali mimi kuoana naye. Lakini nilivyokuwa nataka kuoana, mimi nikaenda kwa Kendrick, nikamwambia Kendrick, mimi naolewa. Naolewa na vile vile sihitaji tena mahusiano na wewe. Kendrick akakubali, akasema basi sawa, haina shida. Japokuwa mtu alipaniki nini nini. Oh, kwa nini unaamua kufanya hivyo? Nikamwambia yeye bora iwe hivyo, mimi siwezi kukaa hivi hivi. Basi akawa anaendelea na maisha, nikamwambia kwamba aendelee na maisha yake na mimi ili niweze kuolewa niendelee na maisha yangu. Tukaisha na nikamweleza muktasari mzima kwamba mimi naolewa na kuwa mke wa mtu. Kendrick akasema basi haina shida, sawa. Tukakaa akaniambia kwamba bwana, kabla hujaolewa naomba nipige picha na wewe ili mradi iwe kama kumbukumbu kwangu.
Jana hiyo sasa.
Sikuwaza kama atakuja kuleta hii picha kwa mwanaume wangu kabisa. Kaichukua mimi nikatoka kweli, kwa sababu siku zote mnatakiwa mtu mnavyoishi katika mahusiano basi msiachane kiugomvi. Mimi alivyoniambia hivyo basi nikaona haina shida.
Na kuachana sio walimu.
Nikaona sio shida, nikatoka mimi nikaenda kweli kupiga hizi picha. Tumepiga hizi picha, kumbe mwenzangu alikuwa na maana nyingine tofauti.
Wewe unasema mkatoka mkapiga picha, lakini hapo mmevaa sare na mmoja nguo hapa anakuambia mmeo ndo kainunua. Inamaanisha nini?
Yaani kiukweli mume wangu hii ameninunulia yeye. Hii koti.
Ndio, hapa mpo sare kabisa.
Ameninunulia yeye, lakini Kendrick pia.
Okay.
Yaani kwanza sijajua naye vipi vipi mpaka amekuja naye amevaa vazi kama hili hapa.
Ndio ujue kwamba mnapendana kweli. Yaani wote mnafikiria kitu kimoja.
Kwa sasa hapana.
Sasa kwamba wewe uende na jinsi na yeye ameenda na jinsi na mjakubaliana kwamba wote tuvae jinsi hivi.
Sijakubaliana naye hata kidogo, ila tu yeye mwenyewe ameamua kuja, sijui mwenyewe ndo ameona vipi mpaka kuja kuvaa vazi namna hivi, akaamua kuja naye kuvaa. Lakini sio kwamba tuagane, hapana, si hivyo, hatujaagana kwamba vazi gani, ila mimi nilienda tu kivyangu na yeye akaja. Basi mimi nikaona tu yeye mwenyewe ameamua kuvaa vazi kama hivyo, na mimi nikaamua kuvaa vazi ambalo ameninunulia. Kweli ameninunulia mume wangu ili vazi.
Mmeo anaongea anamaanisha kabisa kwamba mnaachana. Ilikuwaje?
Kiukweli, kwa sababu sio vizuri na sio tabia njema kabisa. Yaani mtu muoane leo alafu isitoshe pale pale, yani mnaona siku moja, siku hiyo mnafanyaje kuachana.
Rudi nyumbani.
Hiyo si vizuri. Kwa hicho kitu mimi hapana. Yani bado
Ulikuwa unamsaliti kipindi akiwa ni mpenzi wako. Yupi ulikuwa unamsaliti kati ya Kendrick na Yohana? Yupi ulikuwa unamchiti?
Kendrick kuona kwamba yeye uongo, sijui ni uongo umezidi, kwamba yani kunidanganya, basi mimi nikawa namuongopea, lakini nilikuwa nimeshaanzisha mahusiano kwa Yohana.
Kwa hiyo nani ulikuwa unamchiti, Yohana au Kendrick?
Sasa hapo kwa sababu wote walikuwa hapo ndani ya ndoa, Ina maana kwamba nilikopo na
Yupi alikuwa mpenzi wako, yupi alikuwa mchepuko?
wakati huo alikuwepo ni Kendrick. Kwa hiyo ina maana kwamba nilikuwa namchiti yeye. Mimi kwenda kwa nani?
Yohana ndo alikuwa mchepuko.
Ehe.
Sasa Yohana yeye sasa hivi mwenzake akichepuka na Yohana anaumia.
Hiyo yani Yohana kwa sasa hivi si kama mume wangu. Ni kama mume wangu. Kwa hiyo na hata hivyo kuja kumuona kwamba Yohana ana msimamo na mimi, basi nikaamua kumwacha mazima Kendrick na akakubali.
Kuna maneno hapa mafupi, hii aya ya 4 hii naomba nisomee mwenyewe. Hii aya ya 4, 1 2 3 4. Hii hapa imeanza. Nisomee kwanza hapo maneno yaliyoandikwa hapo. Afu tuambie yanamaanisha nini. Soma hayo maneno hapo mtazamaji asikie kwa.
Hii ameandika kwamba asante kwa penzi tamu la mwisho.
Hapo hapo. Inamaanisha nini?
Lakini hivyo ameamua tu kuandika mwenyewe, lakini kweli nilitoka tukaenda tukapiga picha, lakini hamna chochote kilichoendelea.
Ulienda geto kwake.
Geto sikufika. Sikufika geto. Ila tu amesema kwamba twende tukapige picha, tutakutana sehemu fulani ambayo tulioenda kupiga picha. Sio kwamba mimi kwenda ndani kwake.
Asante kwa penzi la tamu la mwisho ulilonipa jana unaponiaga.
Hiyo ameamua tu mwenyewe kuandika ili mradi tu kumkasirisha mtu. Ameamua yani kama vile yani yule amesema kwamba niandike haya maneno ya hasira ili mradi nifanyaje, nimwharibie ili aachike. Ndio alichokifanya hicho.
Ila kumwaga ulienda.
Nilienda kumwambia na kwamba sio kwamba neno geni kwake, nilishamwambia.
Kama tunaachana.
Tunaachana, mimi naolewa, nimepata mume wangu na nampenda kwa sasa. Na nikaamua kufanya hivyo.
Unaonaje usingemshirikisha kabisa?
Yani mara 10.
Yaani nini hasa wewe ulichokaa kinasababisha useme ngoja nikapige naye picha? Nini ni huruma, ni upendo sana, ni nini yani?
Kwa sababu ameniomba kwamba Bwana Recho, kama hivyo unaolewa, basi naomba hata tukapige picha hata ya kumbukumbu. Mimi nikaona sio shida kupiga picha, si kama picha tu, kwa sababu picha nyingi tumepiga, picha nyingi nyingi nyingi, zidi hata ya hizo tumepiga picha nyingi. Kwa hiyo nikaona sio shida kwenda kupiga naye picha. Lakini hatima yake kumbe mwenzangu amefikiria vitu vingine tofauti.
Ex wako.
Ni ex wangu sasa, kwa sababu aise sitamani, japokuwa kweli naona aibu kwa mume wangu. Aibu kwa sababu hii ni aibu. Sio jambo zuri hili, ni aibu kwa sababu amenifezesha mpaka mimi.
Yupi sasa unampenda zaidi?
Nampenda kwa sasa mume wangu. Kwa sababu yeye ndo mwenye nia mpaka akaamua kwamba kunioa kabisa. Japokuwa Kendrick nilikuwa nampenda, lakini kwa muda huo nilishasitisha mahusiano naye kwamba basi.
Hapa katika haya maandishi kuna sehemu hapa, najua upendo wako kwangu hauwezi kuisha. Ulikuwa unampenda sana.
Sikia nikwambie. Yaani mtu akitaka kuharibu kitu lazima aandike maneno yale ya hasira ya kumuumiza mtu. Kwa ndo alichokitumia Kendrick, kuandika maneno ya hasira imradi yamkele mtu, imradi mfanyaje, mwachane. Ndo maneno aliyoyatumia katika hiyo picha. Lakini sio sema kwamba ni kweli sijui penzi zito. Hamna, mtu unaweza kama hivyo mtu umeamua kuachana naye, basi unaachana naye na kuanza mahusiano mengine, basi maisha mengine yakaendelea.
Kabla ya ndoa ulifanikiwaje kutoroka? Kwa sababu najua siku ya harusi kuna kuwaga na ubize.
Ni kweli ubize ulikuwepo. Na kwa vile tuliachana kiuzuri, si kwa ugomvi, basi nikatafuta mbinu yoyote ya kutoka pale. Ehe, nilitafuta mbinu ili mradi nitoke niende kufanyaje?
Picha mmalize msije mkaonana tena.
Nikapige picha. Ehe. Hivyo ndo nilichokitumia.
Una namba yake.
Hapana, sina namba yake. Na
Kwa hiyo hiyo ya kwamba mkapige picha alikufuata nyumbani au unatudanganya?
alifanya kumwagizia mtu kwa sababu ana rafiki yake. Rafiki yake alitumia njia kwenda kumwambia rafiki wa mimi.
Okay.
Ehe, ambao wote tulikuwa darasa lote moja.
Mnajua.
Ehe, ametumia njia ile kumwambia rafiki yangu. Kwa hiyo rafiki yangu akafanyaje? Akaniletea taarifa.
Wameenda kwa mkaonana.
Akanipa information nzima kwamba tunatakiwa niende kwa Kendrick tukapige nini picha. Basi nikaona sio shida. Kweli mimi nikatumia njia tu ili mradi kwenda kumridhisha mtu kwenda kupiga picha. Kwani picha si kitu cha kawaida, na ukiangalia hata mule ndani kwake, hata ukienda unazikuta picha nyingi nyingi nyingi. Na ndio maana nikaamua kwenda kupiga naye picha.
Tuashumu hii ilikuwa ni mipango tu ya Kendrick kutaka uachane na mume wako ili urudiane muendelee kuwa na wewe. Unasemaje sasa kurudiana naye?
Kurudiana kwa sasa hivi
Na Kendrick.
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu hapo tupo unaona huyu mwanaume amekuwa kama vile mvurugaji.
Si ndio kwa sababu anakupenda?
Sio kwa sababu ananipenda. Sasa kama sawa upendo upo, lakini kwenye ndoa mtu si unajua unafanya ufanye vipi kwamba mtu uoane. Lakini yeye ametumia tu mbinu yote mradi kumharibia mtu. Sio kwamba yani aandike hivyo mradi anioe.
Kuna ndugu yoyote ambaye anajua labda wakwe, baba na mama wa kwako wewe, labda ndugu zako au hata marafiki zako wanajua kuna chochote kinaendelea huko?
Hawezi, hamna yoyote, yani hamna anayejua.
Kwamba sasa hivi hapo upo katika vagi la kuachana nao.
Hakuna anayefahamu, na ndio maana nikamwambia mume wangu tukae tuyaongee haya mambo yaishe. Picha tu yani kakangu nimebembeleza, lakini mume wangu ana hasira. Ana hasira, lakini sikutaka kwamba yeye ndoa yetu ivunjike kabisa. Na ndio maana nikamwambia tuyamalize tu, na sihitaji kwamba niachane naye. Hapana, si hivyo. Ndio.
Ah, bwana po, si hatuna cha kuongea sana zaidi zaidi. Sisi tunawaombea mema bwana, uendelee kubaki na mmeo, mpendane na mmeo, muishi vizuri. Kama litabahatika kupita ile, nafikiria mtakuwa mmevuka kiuzi kimoja cha kwanza kabisa ambacho mnaanza ndoa na mnafikia kwenye, wanasemaga ndoa ina migogoro mingi, kuna mpaka mafumanizi, lakini sasa hii ya mwanzo mwanzo kabisa.
Na natamani mume wangu aweze kunisamehe. Aweze kunisamehe ili ajirudishe, tuendelee na maisha. Lakini ukiangalia vile vile lazima mtu
Lakini ukiangalia picha ya Kendrick hapo anavyokuangalia unajisikia.
kwanza tu hata picha yenyewe sitamani kuiangalia kwa sababu ameniharibia kakaangu, ameniharibia kwa mume. Yaani sio tu hawala, yule ni mume, Yohana ni mume wangu, amenioa. Yaani ameamua kuchukua picha ili mradi kuja kuniharibia, si hivyo. Huyu alikopo kama vile mchepuko hawala, tuseme tunasemaga hawala. Lakini Yohana ni kama mume. Kwa hiyo ameamua kuja tu kuharibu. Ukiangalia
Lakini hapo ukiangalia penzi, kwa maelezo yako, penzi aliyeharibu ni Yohana, sio Kendrick.
kwa siku zote mwenye maamuzi kama ni mtoto wa kike yeye mwenyewe. Kwa sababu umeishi na mtu kwa kipindi kirefu. Ndoa, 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 mna kazi ya kupigizana kile kisa ndoa. Mtu ukaona kwamba hamna ule hata mwelekeo wa hiyo ndoa. Ukaja mwenyewe tu unakaa maximum unakasema hivi kwa nini nakuwa hivi? Huyu itakuwa ananidanganya, sio nini? Yaani mtu unakuwaga na ule ufahamu. Alafu ukija kuangalia kuna mtu pembeni anayekutaka kwa muda mrefu naye pia. Lakini tu una kazi ya kumzugisha, unamzugisha. Mwisho wa siku unakuja unapatana naye.
Kabla hujamkubalia Yohana alikuwa ameshakuahidi kwamba ukimkubalia na kuoa.
Hakusema kwamba nitakuja kukuoa. Ila Yohana alikuja kama mwanaume jasiri. Akasema mimi natamani tuwe kama mke na mume. Sio kwamba nataka nikuoe, yani papa mimi nataka nikuoe. Kwa mwanamke mwingine anasema huyu vipi mbona amekuja hivi niambie mimi biashara za kuoana. Amekuja amesema bwana Rachel, mimi nimekufuatilia kwa kipindi kirefu sana. Nimeona kama mwanamke unayefaa katika familia, yani tuanze familia. Kwa hiyo ina maana kwamba jinsi tulivyokuwa tunaishi na Yohana mpaka ikafikia stage kwamba Yohana akaniambia Rachel, kwa nini sikuoe? Nikamwambia sawa, ni jambo zuri vile vile na jambo la heshima. Hakuna kitu chenye heshima katika mahusiano kama ndoa. Na ndio maana nikaamua sawa kabisa, jambo zuri. Na ndio maana tukaamua kuoana.
Sasa tunamwambia nini Yohana? Kwa sababu ameondoka hapa kwa hasira na sasa hivi inawezekana akaja kaona hii video, nini unachoweza kumwambia mume?
Naweza kumwambia kwamba aweze tu kunisamehe. Haya ni majaribu tu katika ndoa na naona yameanza kwangu mapema sana. Ila tu nilikuwa naomba anisamehe ikiwa kama kweli amedhaminia kunioa na kuwa mke wa ndoa. Nilikuwa naomba, yani nahitaji mume wangu anisamehe sana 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 sana. Anisamehe ili tuweze tukaendeleza maisha mengine kabisa.
Kuna uhuni wowote labda kipindi mpo wachumba chumba uliona Yohana anakufanyia?
Hapana, na ndio maana nikakwambia Yohana hamna mwanaume alionipenda kama Yohana. Japo kwa Kendrick alikuwa ananipenda, lakini hatima yake nikaona kama vile muongo. Lakini Yohana sijaona yani uchafuzi wowote kunionyeshea. Sijaona. Na ndio maana nasema kwamba Yohana ni mwanaume ambaye alokamilika, yani si muongo, sijui kwamba labda uongo wake afanye kisi, lakini Hakunionyeshia dharau yoyote. Mapenzi ninachotaka chochote mimi ananipa. Na ndio maana natamani hata sasa hivi anisamee mume wangu. Kwa sababu nampenda, nampenda yani kiukweli. Na sipo tayari kuvunja hii ndoa. Nipo tayari kumfanya chochote mradi Yohana hawezi kunirudia. Yani kurudia lile penzi kama mwanzo.
Okay, labda unamwahidi nini iwapo atakubali kwamba bwana basi tuendelee? Unamwahidi, najua labda atakuwa na kinyongo, lakini baadaye utafanya nini ili angalau kidogo kumbadilisha kwamba huyu mtu kweli ananipenda na hayupo na mimi, kwa sababu kuna maelezo hapa kwamba upo hapo kwa sababu ya pesa.
Yani atakapokuja kwamba kwa amenisamee, hatuona uchafuzi wowote kwangu, sijui nimefanya hivi nimefanya hivi, hilo nalihakikishia. Sitoweza, nitampenda kama mume wangu, nitamsikiliza. Hakuna uchafuzi wote utakapofanyika. Yani hakuna kitu kama hicho. Nitamnyenyekea chochote atakachokihitaji kwake, mimi nitampatia kwa sababu mimi ni mke wake. Yani chochote atakapohitaji, chochote mimi nitamtekelezea kwa sababu ni wajibu wangu.
Mambo tayari kuishi naye.
Nipo tayari kabisa kuishi na mume wangu.
Okay, ikitokea amebaki na msimamo wako, labda unajipangeje sasa? Unarudi nyumbani, unaenda kumwitia watu waje kuombea msamaha. Una mpango gani sasa?
Kwa vile nimejaribu sana, yani nimejitetea mno mno mno, inabidi tu niende nikaite wazazi wakubwa, ili mradi tu nitaendelea kupambana. Kama akiwa bado ana hasira, nitapambana mpaka nione dakika ya mwisho Yohana imeishia wapi. Ila sio kwamba eti nikubali hivi hivi, hapana. Kwa sababu yani sijawaza, yani sijui nirudi tena kwa Kendrick, hapana, sijawaza. Sijawaza kabisa. Yani nataka tu niishi na bado na mume wangu. Nitaendelea kupambana. Nitaita hata wazazi wakubwa ili mradi wamkalishe chini Yohana. Mimi nipo tayari kwa lolote. Sipo tayari kumpoteza.
Hili ni kama mtakuwa mmevunjika ndoa itakuwa imefanikiwa, lakini nasema ni jaribio la Kendrick kutaka kuivunja ndoa yenu. Je, akileta majaribio mengine kama kukupigia wewe simu, kuja tu kukusalimia nyumbani kama hivyo unavyosema, mpaka kwenye harusi umemleta ndani, sijui alikuwa kazi gani?
Yaani hiyo kuja sijui aje nyumbani kwangu tena. Hiyo sitakuwa tayari, sitakuwa tayari.
Na simlisindikizwa nao.
Kweli si tukajua tu, yani kwa vile nimemwaga vizuri, si alijua na mimi nikajua kwamba amekuja kama kuniishi rafiki yake, yani amekuja kama kirafiki. Kwa siku nikajua tu kama kirafiki, lakini sijawaza kama atakuja kufanya ushenzi kama huu.
Ulimwaga vizuri.
Lakini vile vile mume wangu hapa tu tangu tumeanza ili tukio mpaka sasa hivi, kwa hiyo atajua kwamba mlolongo mzima kwamba Kendrick yuko vipi.
Saizi karibu saa 8 mchana, saa 8 mchana sasa hivi. Unasema anasema hili tukio limetokea jana saa 6 baada ya kwamba mmerudi mmeshakaa hapa mkasema kwa nini msipitie pitie kabla mjalala, mkakutana na hili tukio. Mmepata hata muda wa kula kweli, kupika, kufanya nini?
Yaani kwanza hata sasa hivi tunasitamani kitu cha aina yoyote kula. Yaani tangu vile tulivyokula muda huo hata shughuli
Ndio mmefikia watu hapa mmekaa.
yani sijisikia hata, yani hivi wewe kakangu kweli unachukua kabisa kitu hata hicho kitu kinapita kweli? Huwezi ukala.
Wewe baada ya picha kupigwa hizo uliziona?
Picha hizo kwanza hata alivyo mimi nimejua kupiga picha kwa sababu nilikuwa na haraka, kwa sababu kule nyumbani nilitoroka.
Lakini pozi ulilokuwa wewe ulikuwa unaona hili linalizisha tu.
Nimeona pozi kama la kawaida kwa sababu amesema kama ukumbusho abaki nao yeye mwenyewe.
Akakukumbatia kiuno hapa.
Si kama hivyo, yani ameamua tu, yani mimi nikajua kama vile picha mtu tulivyokuwa tunapiga zile nyingine, mimi nikajua yani anaenda kuzihifadhi wapi? Nyumbani kwake.
Na hii inaweza ikawa labda onyo tu akazileta hizo ambazo nasema mlizipiga zingine, ni zilikuwa za heshima hizo zingine mlizozipiga.
Hizo nyingine hapana.
Ndio anaweza kazitumia hizo.
Lakini hata akizileta kama Yohana ameamua kunisamee, itakuwa tu akiziona tu zile picha atajua hamna kinachoendelea tena mimi na yeye.
Unajua tu amekuja tu kwa ajili ya kuharibu.
Amekuja tu kuharibu vile vile, ameona hapa ameshindwa, kwa hiyo anatafuta tena mbinu nyingine. Lakini si tena kuwaza aje tena afanye ukorofi. Hapana.
Unamkumbuka Kendrick kwa kipi kizuri alichokuwa kukufanyia, alivyokuwa anakufanyia kipindi mpo kwenye mapenzi? Au tukisema kweli huyu ni mwanaume ambaye ananifaa kipindi hicho.
Kendrick cha kwanza niweze kusema Kendrick anajali.
Yeah.
Alikuwa ananijali.
Chips miguu ya kuku.
Sio kwamba miguu ya kuku sijui nini, lakini alikuwa ni mwanaume mwenye mapenzi. Alikuwa yani anajali kwamba bwana Kendrick, mwenzako mimi najisikia vibaya sijui nini. Ipo hivyo, yani mnaweza kuwa matatizo ya mtoto wa kike, yani akawa anajali vitu kama hivyo hapo, kuonyesha mapenzi ya dhati.
kwangu Kendrick.
Mwanaume kweli.
Mwanaume na yani sijajua kwamba ni umaskini au ni vipi.
Isingekuwa tu maskini. Ila angekuwa yeye.
Angenioa kwa sababu hatujakaa tukawaza, hatujagombana na hatujakaa kwamba kuwaza yani tuwe tu tuishiane yani kimahusiano tu, yeye yani mimi nipo nyumbani kwetu naye yupo nyumbani kwao.
Hamjagombana.
Hapana, tulikuwa tunatamani hata tuwe na watoto.
Okay. Lakini ndio hivyo, Yohana akaja akakatisha penzi lenu.
Yohana amekatisha na vile vile mimi mwenyewe nafsi yangu kuniambia kwamba mbona Kendrick mambo mengi, yani kuoana huku yani imekuwa kama vile kelele kwake.
Nani anajali zaidi kati ya Yohana na Kendrick?
Yohana yani baada ya kuachana na Kendrick kurudi kwa Yohana, Yohana naye vile vile yuko anajali.
Japokuwa hajafikia kule kwa Kendrick.
Sasa kwa vile mahusiano yetu si kwamba yani tumekaa kwa muda mrefu.
Sio yale ya kuonyeshana mara mmeshikana, sijui mmeenda disco, mmeenda wapi, yale club, sijui mmesindikizana. Sio mapenzi ya hivyo, si ndio?
Kwa sababu vile vile ule uzoefu katika mahusiano tulikuwapo bado.
Okay, wewe na hamjazoeana
Hatujazoeana kama unajua mahusiano ya utoto. Yaani utoto mnakuwa mna mpaka mnakuwa watu wazima na kuwa vitu vingine tofauti.
mpaka mnakuwa watu wazima.
Lakini hayo mahusiano ya Yohana tumeanzia hivi ukubwani. Sitaki kuamini kama Kendrick anakuja kusababisha matatizo kwangu. Yaani anakuja kuvunjisha ndoa yangu. Kisa picha, yani picha kumkubalia kuja kupiga picha kwake, yani iwe kumbukumbu na kuja kuniharibia mimi. Kwa kweli inaniuma. Inaniuma, yani namchukia Kendrick, namchukia sana hata nikimuona kwamba yani sihitaji tena hata salamu yake. Kwa nini anakuja kunizalilisha mimi? Yani huo ni udhalilishaji. Anakuja kunizalilisha mimi Kendrick. Yani kwa kweli inaniuma. Inaniuma Kendrick. Kwa nini afanye hivi? Kwa nini? Kwa nini? Yani picha, yani aletee picha hivi. Hivi. Eti anakuja kabisa anaweka kwenye bahasha na anajua kabisa hizi boxi tunafungua mimi na mume wangu. Anakuja ananiwekea hivi. Kweli Kendrick yani namchukia, yani sitamani kabisa.
Basi basi dada Aisha. Pole Aisha. Yeye alikuahidi kwamba atataka tena muendelee au baada ya kupiga picha alisema penzi lenu ndo linavunjika?
Kwanza sitamani, sitamani, sitamani.
Haya basi.
Sitamani.